Fungu la pili ni ujumbe kidogo kwa taifa la Mungu, sio taifa lile taifa wataongea viongozi wetu wa CCT na TEC. Mimi ni mdogo sana, mimi naongea na taifa la Mungu hapa mwisho hapa kwenye huu ukuta. Kwa hiyo ukiona imeenda hewani ni ninaongea na Wakristo. Bwana asifiwe. Hey, ufufuko maana yake nini? Haki haizikwi, kweli haizikwi, wala haizuiliwi na jiwe wala na kaburi. Hata ukijaribu kuizika haki itafufuka. Ukiifukia kweli itafufuka. Unaona hawa mnao wadharau ninyi marastafari, si mnawadharau marastafari? Wana falsafa yao nzuri sana, wanasema Jah people rasta hafi, akifa haozi, akioza hanuki, akinuka ananukia marashi. Na haki na kweli na neema na wokovu na Yesu Kristo hafi. Ukimfa hazikwi, akizikwa haishi, anashuka kuzimu. Akishuka kuzimu anamkamata shetani, akimkamata shetani anamfunga minyororo, akimfunga minyororo anamnyang'anya funguo, akimnyang'anya funguo anafufuka, akifufuka anapaa mbinguni, akipaa mbinguni anakaa mkono wa kuume, akishuka anakuja kukuchukua. Huwezi kuizika kweli wala haki. Unaweza ukaisumbua sumbua na jiwe Ijumaa, Jumamosi ukaichelewesha, lakini Jumapili asubuhi itafufuka. Kwa kama upo kwenye jumuiya, kwenye kwaya, kwenye kanisa, heri uwahi kuifanya haki na kweli kabla haijakugeuka Jumapili asubuhi. Pigie Yesu Kristo makofi. Mwangalie jirani yako, mwambie anza kuifanya haki na kweli, maana hata ukiizuia itafufuka na utapata aibu. Imekaaje hapo? B. Ufufuko maana yake nini? Wenye hila wana sherehe fupi. Unaona wameshangilia Ijumaa. Ijumaa wameshangilia kweli. Alijifanya bingwa, tumemaliza, gonga bia. Jumamosi wakafanya sherehe. Lakini sherehe yao haikuchukua siku nne. Kuna kwaya imeimba vizuri hapa, nimeipenda. Si kwaya gani? Na yenyewe itabidi niipe zawadi kama itapatia nikiifahamu. Anasema Jumapili mwanaume akatokea. Si kwaya gani itajifahamu yenyewe. Yeye anatawala milele. Ndio maana tunasema kanisa la Kristo mfalme. Unasikia? Mtawala. Wenyewe walisherehekea kidogo siku mbili na nusu, lakini yeye anatawala milele. Kwa sherehe ya wenye hila haidumu. Che ni ya mwisho. Wenye hila wana kelele nyingi. Leo nilikuwa nahubiri asubuhi pale usharika wa Amani. Watu wa Amani mnipungie mkono. Wako wengi pale. Msaidizi wa askofu na mwakilishi wa askofu wa RC. Asubuhi ya leo si tumehubiri hivi pale Amani. Tumesema waovu wana maneno mengi sana, lakini waongofu na wana wa Mungu wana maneno machache ila vitendo vingi.
Unamwona Yesu, jamaa wanakuja pale, ulijifanya unafufua wafu, unatembea juu ya maji, ulijifanya mwana wa Mungu, sasa hebu tuonyeshe mambo yako. Wanaongea sana, yeye anasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Yeye anapiga tu nota, anapiga nota. Wakaja tena, wewe ulijifanya unalisha watu 5,000, unafufua wafu, sasa basi na mimi ukinisaidia na hivi na hivi, wakabe leo hii utakuwa nami peponi. Unajua hata kwenye kwaya watu wenye maneno mengi hawatoagi michango ya kwaya. Maneno. Mtashona sare ya kwake atachukua bure. Maneno. Wakaja wakapiga maneno, piga maneno, piga maneno, baba, ulijifanya siku ile umegeuza maji kuwa mvinyo, sasa mbona huwezi kujiokoa pale na nini na mama tazama mwanao, mwana tazama mama. Anaenda kwa mapozi, hana pressure, ni mtulivu wa moyo, mnyenyekevu. Wakatukana pale, sijui nini na nini, shuka basi tukuone na hivi na hivi na hivi, imekwisha. Mpigie Yesu makofi bwana hiyo. Kapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele. Anamwita Elia, anamwita Elia. Ngoja tuone kama Elia atakuja. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Na mimi nawaombea wanakwaya wote na Wakristo mliokuja hapa, kuanzia Pasaka hii, usiwe mtu wa maneno mengi, uwe mtu wa vitendo vingi. Maneno mengi hayasaidii. Amani ipo. Jambo la tatu na la mwisho.